Akbar.
Nitakupa mfano kitu kimoja kimetokea. Zamani ilikuwa radio kama television sasa hivi. Unafahamu habari watu wakisikiliza katika radio, mtu kakaa radio asubiri habari.
Mhm. Mhm.
Mawaidha katika radio. Sasa Sheikh Abdullah Saleh Farsi akitoa mahadhara katika radio Zanzibar.
Ndiyo. Aha.
Na kulikuwa na masuala vile vile yanaandikwa katika karatasi, kwa hivyo anapewa Sheikh haya masuala leo.
Mhm.
Atatazama yale masheikh, yale masuala manne matano anachukua.
Mhm.
Sasa Allah arham Sheikh Abdullah Saleh Farsi
Allah yarhamu, Allah yarhamu, Allah yarhamu.
akalikuta mle swala moja zito.
Mhm.
Unafahamu?
Mhm.
Na lile swala ama uitake dunia ama uitake akhira. Ama uwatake watu au mtake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unafahamu? Serikali ilikuwa imetoa sheria, wenye mashamba walikuwa matajiri wote, mashamba ya manyang'anywa wanagaiwa watu.
Mhm. Mhm.
Unafahamu?
Ndiyo.
Ukiwa eka zako 100 wewe zinachukuliwa hapo watu 10 au watu 15 wanagaiwa, kila mmoja na eka zake apewa.
Wewe unabaki sifuri.
Wewe unabaki sifuri hapo pengine 10 acres. Wewe sawa sana wale.
Allahu akbar.
Unafahamu? Sasa kuna mtu akauliza swala. Ilipotoka sheria ile, Sheikh Abdullah Saleh yeye ni Farsi, bado pale ni kadhi. Hakusema kitu yeye, hawezi kuingia serikali kwa.
Naam.
Lakini sasa ilipokuja swala.
Linahusiana na dini sasa.
Na ile swala kapewa katika karatasi kile, anajua yeye na aloandika na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aha.
Sikiliza mambo haya Sheikh Rashid na watazamaji popote mlipo.
Naam.
Sheikh Abdullah Saleh Farsi Allah arham akalisoma ile swala.
Allah rahman.
Baada ya kutoa mahadhara yake akatoa akasema swala, akalifanya lile namba 1 ile.
Mm. Allahu akbar.
Kuna mtu kauliza kwamba mtu kuchukuliwa mashamba yakagaiwa, hali inajuzu halali, na humo ukichukua vyakula inajuzu,
Katika wanakusudia kwamba mali sio halali, ni ya kunyang'anywa.
mali si halali. Je, hii kunyang'anya, je inajuzu hivi? Serikali imefanya hivyo?
Almali almaghsub inaitwa. Aha.
Sheikh Abdullah Saleh Farsi alikuwa mtu wa Mungu kweli, Mwenyezi Mungu Abraham.
Allahu rahman.
Hakuogopa rais, hakuogopa serikali, akaikata fatwa, akaipasua aya ya Qur'an.
Mm. Aha.
Akasema haramu na haijuzu. Na ukijibu masuala haya una mambo matatu: ama utafukuzwa katika nchi, ama utauawa, ama utatiwa nayo sijulikane.
Allahu
Ushanifahamu hivyo?
Allah, Allahu
Na yeye pale wakati ule ni kadhi. Na ile karatasi kilikuwa yeye anaogopa serikali, kile chana basi akatia mfukoni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akishaiona.
Ah.
Sheikh Abdullah Saleh Farsi alikuwa alim ulama.
Allahu akbar.
Zanzibar nzima ikasikana ile. Sheikh Abdullah Saleh ikafika mpaka serikalini kote.
Hmm?
Siku ya pili Sheikh Abdullah Saleh Farsi Allah arham kapewa 24 hours aondoke katika nchi.
Allahu akbar.
24 hours you have to leave the country. Fahamu hivyo?
Ha? Ha?
Utachukua nini, utaacha nini? Chukua mikoba yake, panga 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 panga, akakimbilia Kenya. Ukimbilia Kenya, Rais Kenyatta alikuwa.
Mhm.
Kenyatta si Muislamu.
Mhm.
Akasikia hapa kaja alim ulama Sheikh Abdullah Saleh Farsi, akasema ninamsikia.
Mhm.
Akasema kuanzia leo atakuwa ni kadhi wa Kenya.
Allahu akbar.
Shafahamu hivyo?
Wa ardullahi wasi'a.
Kule alikuwa kadhi katika kisiwa tu, lakini kaja kuwa kadhi katika nchi kubwa ya Kenya.
Eh. Waman yattaqillaha.
Na akaja kuwa maarufu mkubwa. Sheikh Abdullah Saleh Farsi kapata maarufu mkubwa sana kuwapo Kenya kuliko alipokuwa Zanzibar.
Mpaka leo hii.
Mpaka hivi leo mashaf, alafu kina kaandika vitabu viwili vya Imam Shafi, kimoja cha Imam Shafi na kitabu cha pili kaandika kuhusu maulama waliofuata Imam Shafi.
Hmm?
Unafahamu?
Ndiyo.
Hivi vitabu kavigawa. Na kaandika kitabu kimoja ambacho cha Said Sultani, history yake katika 1960. Unafahamu?
Mhm.
Hicho kitabu ni milestone Said Sultani. Hicho kitabu serikali ya Oman hapa Wizara ya Turatha wamekifasiri 1980 kwa lugha ya Kiarabu, 1982 wamekifasiri kwa lugha ya English.
Allah. Yeye Sheikh Abdul Farsi akaandika lugha ya Kiswahili.
Aliandika kwa Kiswahili hicho kitabu 1960.
Naam. Allahu akbar.
1980 Oman wamekifasiri kwa lugha ya Kiarabu, 1982 kikafasiriwa kwa lugha ya English.
Kiingereza naam.
Na kuna vitabu vyake karibu 6-7 vinasomeshwa katika Al-Azhar University. Na kaandika 100 100 100 of the books.
Allahu akbar.
Ni moja katika mwanachuoni mkubwa sana wa mfano ambao ukijua ni Sheikh Abdullah Saleh Farsi.
Man. Ni katika wanazuoni ambao waliobarikiwa umri.
Sasa na huyo Sheikh Abdullah Saleh ni mwanafunzi wa huwa Said Omar Bismit, ni mwanafunzi huyo.
Allahu akbar.
Ni mwanafunzi kasoma.
Allahu akbar.
Huyo.
Allahu akbar.
Kabla ni hali kama hiyo.
Bin Sumait alikuwa wa namna gani?
Sasa